Wateja wetu shughuli tunazofanya. Kwanza tumeleta sample mbalimbali za mabomba ambazo wateja wanaweza kuona, kwa sababu kuna mabomba feki ambayo yanawapelekea wateja kuwa na mivujo kwenye maeneo yao. Hivyo tumeleta sample za mabomba, vile vile tumeleta na sample mbalimbali za dawa ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutibu maji. Pia tuna mita zetu za maji ambazo tumekuja kuwaonyesha wateja, mita inayofanya kazi, mita ya LUK ambayo ni mteja analipia ndipo anapewa huduma ya maji. Vile vile tuna mita ambazo zinakuwa na tatizo, labda kuna mvujo, kuna kuwepo na malalamiko mengi ya wateja. Mteja anakuambia mbona matumizi ya maji leo yamekuwa makubwa, kumbe kulikuwa na mvujo. Hivyo tuna sample ya kuonyesha mvujo jinsi unavyokuwa mpaka unampelekea mteja kuwa na deni kubwa la maji. Vile vile tuna sample ya chanzo cha maji ambacho wananchi wamekivamia, wamesababisha mpaka maji yamekauka kabisa. Hivyo wateja wetu wakija kwenye banda letu la maji wanaweza wakaona vitu vyote hivyo ambavyo vinafanywa na mamlaka ya maji.
Wito wako kwa wateja wako?
Tunatoa wito kwa wateja wetu kuendelea kuitumia hii huduma ya maji kwa sababu ni rahisi sana. Unaweza ukajiunga na kwa kufuata utaratibu. Vile vile tunatoa wito kwa wateja kutotoa hela zao mitaani kwa sababu sasa hivi kuna vishoka wengi ambao wanatumia kuwalaghai wateja wetu, wanachukua hela. Wakichukua hela, hiyo hela hapewi risiti, hapewi kitu chochote. Baadaye mteja anakuja kushtuka, akija mamlaka tunamwambia mbona huyo mtu hatumfahamu. Hivyo ni vyema mteja kama anahitaji huduma ya maji aje ofisini tuweze kumsaidia, kumpa utaratibu wa kufuata mpaka pale anapopata maji. Na hela yote anayoitoa hakikishe kwamba anapewa risiti, asitoe hela bila kupewa risiti. Mamlaka ina njia za mbalimbali ambazo mteja anaweza kulipa huduma ya maji. Anaweza kulipa benki, analipa ofisini au analipa kwa M-Pesa.
Ninaitwa Harriet Mtukula, ni afisa huduma kwa wateja, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya.
Kwamba ina maana yale kama ni mchanga nini haitaki kuingia ndani kule kwenye engine. Inatakiwa kwanza kama ni mchanga ubaki nje kabla ya
Tupo na product yetu mpya ya dira ambazo zinaitwa Limaku. Dira hizi ni dira za malipo ya kabla ambazo zinafanana kama za Luku za TANESCO.
zimeisha. Kwanza wewe uruhusi yule fundi atakayekuja mamlaka kukagua mita yako ataangalia vitu kama hivyo, kama tiketi yao imeisha, yeye atafanya utaratibu wa kukubadilishia nyingine.
Dira hizi mteja wetu atatakiwa kulipa kwanza ndio apate matumizi yake, ambapo atakuja ofisi za mamlaka kwa ajili ya kununua tokeni. Tokeni hizo atazitumia kwa ajili ya kuingiza kwenye dira yake, ndipo atakapopata maji.
Haingii.
Kwa hiyo atanunua maji kiasi ambacho yeye atatumia, na hayo maji atakayonunua yakiisha, basi na maji automatically yatajifunga, hayatatoka tena kwenye bomba lake.
Labda hizi zina.
Mteja ambaye hapati maji, kwanza tu ndio maana tuna namba yetu ile ya bure ambayo mteja anaweza akapiga simu kueleza kwamba sipati maji na mamlaka tukafuatilia tuone tatizo ni nini, kwa nini mteja hapati maji. Lakini na endapo mteja hapati maji, huwa service charge hatuitozi. Yeye ni swala la kuja ofisini kutuelekeza ili tuone kweli huyu mteja alikuwa hapati maji. Unajua tuna changamoto moja ya wateja. Mteja anaweza kaa anapata maji usiku na usiku akipata maji anachota, lakini bado atakuja mamlaka kwamba hapati maji. Na anaweza kukwambia sipati maji miezi mitatu, lakini ukimfuatilia sana anaweza kukwambia kuna siku nilipata maji mara moja, mara mbili. Sasa yale maji uliyopata mara mbili yamepita kwenye mita. Kama amepita kwenye mita, tunatakiwa kukubili kwa kulingana na matumizi yako ya maji uliyoyatumia. Kwa mfano kwa mwezi kuna siku 30. Mteja labda umepata maji siku 29, umepata maji siku 20 au siku 14. Hizo tunatakiwa tukuchaji mamlaka kulingana na matumizi yako. Ndio maana unaweza kukuta bili yako inakuwa ndogo kulingana na matumizi yako. Unaweza kupata uniti moja, uniti mbili kulingana na matumizi. Lakini endapo kama una lalamiko lolote, mteja asisite kutupigia maji mamlaka ya maji. Kuna simu ya bure kabisa kwenda mitandao yote ambayo anaweza kaipiga, tukaisikiliza na tukawatuma mafundi site kwake kwenda kushughulikia tatizo.